Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu tukio hili ilikuwa tulifanye mwezi wa 12 mwaka jana, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu tukakutwa na janga la maafa ya maporomoko ya Hanang ambalo lilizuia ufanyikaji wa shughuli hii, na badala yake wewe na wizara yako pamoja na watendaji mliweka kambi Hanang kuhakikisha kwamba shughuli za kuokoa wenzetu walioathirika na kurudisha miundombinu zinafanyika. Kwa nafasi hiyo naomba nikushukuru sana na nikurudishie shukrani kubwa sana Mheshimiwa Bashungwa kwa kazi kubwa ambayo imefanywa wewe pamoja na TANROADS mkoa wa Manyara, lakini pamoja na TANROADS za mikoa ya jirani. Niliwaona wenzetu wa Singida, Moshi, Arusha, Dodoma, kwa pamoja nguvu kubwa iliyotumika pale ya kufanya mji wa Hanang uweze kurudi katika hali yake kwa muda mfupi haikuwa kazi ndogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wenzangu waliotangulia hapa pamoja na mbunge wa jimbo wamezungumza manufaa makubwa ya barabara hii itakapokamilika. Barabara hii sio tu kwamba magari yanaharibika springi, lakini mkoa wa Manyara haswa wilaya hizi mbili, Babati pamoja na Mbulu, ni wilaya za kilimo za kimkakati. Mbulu ndio sehemu pekee yake ambayo panapatikana vitunguu swaumu adimu katika nchi yetu. Ili tuweze kukuza soko, kuongeza thamani ya zao hili pamoja na mazao mengine yanayofanyika katika ukanda huu, umuhimu wa barabara nzuri hauwezi kukwepeka. Barabara hii itakwenda kusaidia kuongeza thamani ya mazao yetu, na sasa wakulima wa ukanda huu hawatopangiwa bei na wanunuzi, watapanga bei wao kulingana na thamani ya mazao wanayolima. Uchumi wa mkoa wa Manyara utakwenda kukua, lakini pia uchumi wa wananchi mmoja mmoja na wakulima wenyewe unakwenda kuongezeka kwa sababu manufaa ya barabara hii ni makubwa. Sambamba na hilo, wananchi wanakwenda kufungua biashara zingine kubwa na nzuri katika maeneo ya kando kando ya barabara. Matumizi ya barabara za lami na barabara za uhakika ni mengi na ni makubwa. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa ambayo inafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa nimepewa nafasi kidogo ya kutoa salamu za mkoa, moja ya mambo makubwa ambayo wananchi wa mkoa wa Manyara tunashukuru ni serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, zaidi ya shilingi bilioni 620 zimeingia katika mkoa wa Manyara katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Ukiacha afya, elimu, maji, lakini huku kwenye barabara bilioni 32 zimeingia TANROADS kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara inatengenezeka, barabara za lami, ujengaji wa makaravati, lakini pia ukarabati wa barabara kila panapotokea changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matamanio yetu sisi wananchi wa mkoa wa Manyara kuona barabara zote ambazo zinaunganisha mkoa wetu zikiwa katika kiwango cha lami. Barabara hizi zitakapokamilika, uchumi wa mkoa wa Manyara tunategemea uwe mkubwa, kwa sababu ndiko kuliko lala uchumi wa mazao ya shamba, yani kilimo pamoja na ufugaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyozungumza pale mwanzoni, hapa tunapata fursa kubwa ya ukuaji wa uchumi, lakini tunategemea makandarasi watakapoanza kazi pia tupate fursa za ajira ndogo ndogo katika maeneo haya. Kuna vijana wako humu wanahitaji kupata ajira ndogo ndogo. Hizi fedha mzunguko huu ubakie katika mkoa wa Manyara ili wananchi waweze kunufaika. Lakini pia huku kunakopita miradi, Mheshimiwa Waziri, tunategemea tuwaone wakina mama wafanyabiashara, haswa wakina mama lishe, wakifanya kazi kubwa ya kuwapikia mafundi chakula. Katika mkoa ambao kuna wakina mama wanajua kupika chapati za kuchambuka kama ukurasa ni Manyara. Na hapa Dareda, wanawake wa Dareda wanajua kulipika shatashata. Kwa hiyo sitegemei kusikia kuna wakandarasi sijui kuna wazabuni wanakuja kupika chakula kutoka mikoa mingine, wakati sisi tuko hapa tunasubiri jambo hili ili tuingie jikoni. Hiyo ni fursa kwetu na tunategemea kupata ajira hizo ili fedha hizi ambazo wakandarasi wanakwenda kulipwa zibakie hapa kwetu, zinufaishe mkoa huu na sisi tuweze kuona manufaa ya miradi hii mikubwa ya kimkakati inapokuja katika mikoa yetu.